Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa MNY News, kumbuka kwamba ni video nyingine mpya kabisa. Leo ikiwa ni weekend, mambo ni tofauti sana, things are different. Iwapo ni mgeni, basi tafadhali sana nikukumbushe usisahau kusubscribe, share, like ili tuweze kuandamana kwenye video hii na mingine mengi sana. Oh my God, look at my screen there. Cristiano Ronaldo, Manchester United wamepata another disappointment. Matokeo ya kutoridhisha nakwambia. Manchester United, vijana wa Red Devils, oh my God, another disappointment nakwambia. Vijana wa Aston Villa wameonyesha watu tofauti baada ya Bruno Fernandes kupata chance ya kipekee dakika zile za 90 plus. Bruno amesema hapana, acha tu hii hapana, acha hapana, hata tumezidi. Na nitaweza kukueleza masuala mengine kuhusiana na dogo Cristiano Ronaldo CR7, mambo yako vipi tangu arejee ndani ya Old Trafford anapoita nyumbani yeye, mimi sijui, lakini yeye anasema back to home where he belongs, au sio? Nitaweza kujuza matokeo yake yako vipi, form yake iko vipi baada ya mchuano kadha ambayo ameweza kushiriki, ikiwa ni ligi kuu ya Champions League, pia mchuano dhidi ya Young Boys, West Ham, yote nitaweza kujuza. Kwa upande mwingine, Chelsea nao The Blues wameweza kupata another disappointed wao pia. City nakwambia the Blues, vijana wa Pep Guardiola wameonyesha tofauti sana ambao kwamba ilikuwa ni mchuano ambao ilikuwa very important hata kwa upande wa timu ya Liverpool. Ukumbuka kwamba timu hizi mbili kwa mchuano tano ambazo zimeweza kupita, majamani hawa wawili, na uzungumza kuhusu Jurgen Klopp na Thomas Tuchel, walikuwa wanaandikisha matokeo sawa, yani identical results. Huyu akifunga mbili, hawa wanafunga mbili, huyu akifunga tatu, hawa wanafunga tatu. So ilikuwa ni kufa kupona leo hii. Kumbuka kwamba tulikuwa tunatarajia tofauti katika Chelsea dhidi ya Tottenham, lakini Tottenham amerambishwa pia weekend iliyopita. Lakini leo hii fursa nyingine tena, City wamekomesha Chelsea, Liverpool on top of the table. Kunani basi mpenzi msikilizaji, ndio matokeo hivi sasa yanavyozidi kujiri kwenye ligi ya Premier League. Mimi nafahamika Muhammad Nur Yusuf. Hebu niweze kuguzia story ya Cristiano Ronaldo kabla sijaweza kumaliza video hii. Cristiano Ronaldo amekuwa tofauti sana. He is a different Cristiano Ronaldo. Katika mchuano ambao zimeweza kupita tumeweza kushuhudia kwamba Cristiano Ronaldo performance yake iko sawa. Performance iko sawa, form iko good, lakini one thing is lacking is a timu ambao wanachezea. Nikikwambia hivi, jiulize swali moja. Timu ya Manchester United tangu Cristiano Ronaldo akuje, matokeo ilikuwa ya kutoridhisha. Kumbuka kwamba mchuano ambao walikuwa wanacheza ni kwamba matokeo yalikuwa yanaridhisha, walikuwa wanashinda tu kimungu mungu, kimungu mungu, au sio? Kijana huyu Cristiano Ronaldo tangu mchuano ambao ameweza kucheza, hakuna mchuano ambao Manchester United imecheza na Cristiano Ronaldo alikuwa anacheza, Manchester United hawajafungwa. Si ku lose, kufungwa kwenye post yani. Hakuna clean sheet huko nyuma. Kumbuka kwamba hii ni ishara tosha kwamba Cristiano Ronaldo yuko form, lakini timu ambayo anachezea haiko form kabisa. Kule nyuma Harry Maguire na Varane, they are wada ni njia nakwambia. Ndio hivyo, ni uchungu lakini ni hivyo nakwambia. Cristiano Ronaldo ako form, lakini mchuano ambao ukiangalia vizuri sana zote hawakuwa na lose zingine, lakini ukumbuke kwamba lazima the opponent waguze net ya Manchester United. Clean sheet, story clean sheet hakuna. Aidha angalia mchuano zote ambazo wameweza kucheza, clean sheet imekuwa ni hali ya kubahatisha sana. Ronaldo akifunga mbele, huko nyuma inafunga. Hii ni dhihirisho tosha Manchester United huko nyuma ni ever, huko nyuma ni clean. Harry Maguire na Varane, they have to do something. Alright kabisa, tujue itakuwaje matokeo ijao. Kwamba pia tunaongoja Champions League weekend ijao pia, kesho ambayo ni Saturday Sunday, kuna mchuano kadha ya EPL ambayo zitaweza kusakatwa. Tutaona matokeo kabambe na tutaweza kuletea uchambuzi wa kina na uhakika. Iwapo basi umeipenda video hii, basi tafadhali sana like na usubscribe ili tuweze kuandamana nasi. Kama ulikuwa nasi, shukrani za dhati. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa karabana. Bye bye.